Hii leo tutakuwa tutasemezana na yeye Maggy ambaye amebobea katika taaluma ya ulimbwende, na hivi sasa tunaweza kujiunga naye atueleze labda safari yake imekuwa vipi, changamoto ambazo amekumbana nazo, na kukuwafahamisha kwamba kazi ni kazi, mahali popote ulipo usichague kazi. Maggy, karibu. Hebu kwanza tueleze majina yako kamili, alafu tueleze Nails by Maggy haswa ni nini?
Asante sana. Okay, kwa majina naitwa Margaret Waithira Wairimu. Nails by Maggy actually ni jina yangu, alafu sasa nails kwa ajili mi naunda kucha sana na hiyo ni kitu nimefanya for long. Yes.
Kwa miaka ngapi sasa, labda ulianzia wapi?
Kwa miaka like almost 6 years now, but si kuanzia hapa Nails by Maggy, nilikuwa nimeandikwa kwanza, alafu sasa nika grow pole pole, then eventually nikajipanga nikaweza kufungua sasa hii Nails by Maggy. Hustle kama hii ni poa cause first of all it's very simple to start. Hauhitaji capital mingi sana, so ni kitu at least mtu yote anaweza join at any given time. Haihitaji a lot of certification ama vitu mingi. Kama therapy, ana feel vizuri kujihusu. Yeah.
Na labda kwa mtu ambaye angependa kuanzisha biashara kama hii, labda ni nini sasa hasa huwa inahitajika?
So the first thing anafaa kujua the basic knowledge ya hii kazi. Ajue mahali maybe anaweza pata product, alafu anaweza jifunza kazi yenyewe, yeye mwenyewe anafanya the service, ama atafute watu anaweza andika wakuje wamfanyie kazi. Lakini I will advise mtu ajifunze yeye mwenyewe ndio ajue ile knowledge, kila kitu inahitajika, client anataka nini. Yeah.
Juaje customer ameridhika na kazi yako?
So kama mimi mwenyewe najua kazi yenyewe, so nikiangalia labda nimepea mtu kazi, nikiangalia yenye amefanya najua hii iko bado. Kwa ajili unaona mimi mwenyewe nimepractice kwa client, nimetengeneza customer miaka mingi sana. It's very enjoyable kufanya hii kazi. Ndio iko na challenge, but for challenge na advantage, advantage iko juu sana ukilinganisha na negative. Yes.
Na labda mipango yako ya siku zijazo ni kama ipi sasa kulingana na biashara yako?
Mipango sasa ni to expand, fungue shule wakati huu pia bado tunafunza, mtu yote anataka kujifunza, course inatake hata inaweza kuchukua hata mwezi moja ama miezi 2. Unaona ni course ambayo hutachukua miaka 4 5 ukisoma.
Kauli ambazo wengi wamekuwa wakisema kwamba wanaume wanafanya hii kazi vyema zaidi kuliko wanawake, labda una yapi ya kusema kuhusiana na hayo?
Okay, most women prefer men, but sio wote. Inalingana sana sana na skill. Kuna ule customer angalii ni mwanaume ama ni mwanamke, yeye anaangalia ni kucha zangu zinakaa vizuri ama ziko vipi. Yes, but of course kuna wale wana prefer male ambao watawatengeneza, which is still okay. It is still allowed. Kwa ajili unajua wanaume wengi wanajua kuchekesha chekesha wanawake, so hapo ndio I think watu wengi wanasema hivyo.
Okay. Na kwa sasa nitaweza kuungana na Maggy kwa kibali chake ili niweze pia kujua experience ikoaje katika kazi ambayo anafanya hivi sasa. How is it? Ama anafaa kuwa on what exactly?
Unafaa like sasa nimeona ukistruggle kushikilia hii. So unaona hii inataka unaweka ka speed kadogo. And then unaishika hivi kama pen.
Okay.
Now once you understand to use this one, because hii utakuwa unatumia in different things, kuna acrylic, tips, gel, hii ndio the main thing.
Wanasema kwamba acha nikae kwenye mpini hafi njaa. Bila shaka makala ni Kazi ni Kazi. Hadi makala yajayo, usibanduke na kumbuka kwamba usichague kazi, manake hapo ndio unapata riziki yako ya kila siku. Hadi makala yajayo, kazi ni kazi.